Asante, mimi naitwa Elieza Samuel Fyula, diwani kata ya Mtapenda, halmashauri ya Nsimbo. Tumemaliza juzi tu uandikishaji wa daftari la mkazi, watu wamejiandikisha sana, na taarifa nilizonazo nadhani kwa maana ya halmashauri, mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Halmashauri ya Nsimbo imefikia 115% ya lengo ambayo tulikuwa tumekadiriwa. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana kwenye eneo hili, na labda tu nitoe mwito kwa wananchi wetu kwamba kujiandikisha ni jambo moja, lakini kujitokeza kupiga kura ni jambo jingine. Kwa wale wote waliojiandikisha wajiandae vizuri kwa ajili ya kupiga kura, wahakikishe wote wanapiga kura kuchagua viongozi ambao wanawataka wawaongoze kwenye maeneo yao. Sisi tuko salama kama kata, lakini kama halmashauri hatujasikia matatizo makubwa wala tatizo lolote, tuko vizuri.
Eh.
Lakini labda nizungumzie kata yangu kwa sehemu ili mweze kujua pia kwamba hali ya kata yangu tunakwendaje. Kata ya Mtapenda ndiyo makao makuu ya halmashauri ya Nsimbo. Kijiografia kata ya Mtapenda magharibi inapakana na kata ya Nsemulwa manispaa ya Mpanda, mashariki inapakana na kata ya Katumba, kusini inapakana na kata ya Kapalala na kaskazini inapakana na kata ya Litapunga na Kanoge kwa pembeni. Kata ya Mtapenda ina vijiji vinne ambavyo ni Mtapenda, Isinde, Ikolongo na Ndurumo. Ina vitongoji 22. Kwa hiyo hiyo ndiyo jiografia ya kata ya Mtapenda. Tunafanya kazi mbalimbali za kuleta maendeleo ya wananchi kwenye kata yetu, na kimsingi tumekuwa na miradi mingi sana ya elimu ya msingi, tumejenga madarasa, lakini pia tumefanya jambo kubwa, tumejenga shule mpya ya milioni 200 pale kitongoji cha Wachawaseme, inaitwa shule ya msingi Shelesi. Shule ile ina madarasa 7, nyumba moja ya mwalimu ya 2 in 1, lakini pia matundu 10 ya vyoo. Shule ile imejengwa imekamilika kabisa na wanafunzi wanasoma pale, maisha yanaendelea vizuri. Yaani tumejenga madarasa kwenye shule mbalimbali. Kwa miradi ya karibuni sasa tumepeleka milioni 23 pale shule ya msingi Ikolongo. Walipata shida, choo ilibomoka baada ya mvua zile nyingi. Kwa hiyo mradi ule sasa unaendelea, wananchi wamechimba mashimo, lakini sasa wako kwenye hatua za zabuni na nini ili waweze kuanza kujenga. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeifanya kwenye maeneo hayo. Lakini kwa maana ya miradi mingine tumejenga madarasa mawili shule ya msingi Ndurumo, tumejenga vyoo matundu 18 kwa milioni 58 shule ya msingi Ndurumo. Tumejenga madarasa mawili milioni 40 shule ya msingi Isinde. Yote hayo yamekamilika na yanafanya kazi. Tumejenga choo matundu 18 pale shule ya msingi Mtapenda kwa milioni 28 nayo imekamilika. Tumejenga choo matundu 14 kwa milioni 19 shule ya msingi Isinde, nayo imekamilika na yanafanya kazi. Kwa hiyo kimsingi tumepambana, tumefanya vizuri sana kwenye maeneo haya ya elimu, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi ndiyo anayesimamia mifuko yote ya serikali. Tutia fedha hizi nyingi zimefanya kazi kwenye kata yetu. Kwa hiyo kimsingi watoto wetu wanasoma vizuri kwa sababu tumewatengenezea mazingira mazuri ambayo yanawapa nafasi nzuri ya kujifunza zaidi kwa uhakika bila kuwa na mashaka. Kila kijiji kina shule, lakini tumekwenda mbali zaidi, tumeweka mpaka shule kwenye kitongoji. Hiyo shule ya msingi Shelesi iko kwenye kitongoji. Tumeona watoto wa Shelesi, hilo eneo la Sentaimili liko mbali kidogo na shule ya msingi Isinde, lakini pia mbali kidogo na shule ya msingi Mtapenda. Kwa hiyo watoto wanatembea umbali mrefu, lakini pia kuna kitongoji cha Kabatini. Kwa hiyo tumeweka shule ile pale katikati ili ichukue wananchi wa kitongoji cha Shelesi, hicho kitongoji cha Wachawaseme na kitongoji cha Kabatini wanasoma pale. Kwa hiyo tumepeleka shule mpaka kwenye kitongoji.
Mm.
Miradi hii yote tumeweka pamoja na madawati. Kwa shule ya msingi Ndurumo madarasa mawili tumeweka madawati 30 kwa maana ya 15 kila darasa.
Shule ya msingi Isinde hivyo hivyo, madarasa mawili, madawati 30. Shule ya msingi Shelesi, shule ile imemegwa kutoka shule za wanafunzi wametoka shule ya Mtapenda na Isinde. Kwa hiyo kuna sehemu ya madawati waliogawiwa wakaondoka nayo, na sisi tukaongeza madawati 40 kwenye shule ile. Kwa hiyo sisi changamoto ya watoto kukaa chini kwenye kata yetu kwa kweli haipo. Na tukiona shida wazazi pia tunakaa tunajadiliana, tunaona wazazi wangapi, tunachangia mbao na nini, tunatengeneza, watoto wanakaa vizuri. Kwa hiyo hatuna shida kubwa sisi kwenye maeneo yetu kwa maana ya madawati. Walimu ni changamoto ya kitaifa, wala sio jambo la kata ya Mtapenda, kwa sababu tunapata kiasi kulingana na mahitaji, kulingana na namna ambavyo tunaletewa. Kwa mfano, bado tunaendelea kuiomba serikali iendelee kuhangaika kuajiri walimu ili shule zetu ziweze kupata walimu wa kutosha. Tasemea tu mfano, Ikolongo ina walimu 7, lakini mwalimu mmoja yuko shuleni. Kwa hiyo waliopo kazini ni walimu 6. Unaona tu kwamba kuna mapungufu. Ndurumo hali kadhalika. Shule hizi nyingine za Mtapenda na Isinde, kwa sababu ziko makao makuu ya halmashauri, walau kuna nafuu fulani angalau ambayo inaonyesha kwamba wanaweza wakapata walimu ambao hata kama hawatoshi lakini upungufu unakuwa mchache. Kwa hiyo tusihi tu serikali kwamba kwa kweli shida ya walimu bado ni kubwa kwenye maeneo yetu, na ni jambo la kitaifa kimsingi. Waendelee kuajiri ili tuweze kupata walimu wa kutosha waweze kuwafundisha watoto wetu vizuri. Lakini si hivyo tu, pia twende tu tuangalie hata wazazi, si ndio, na jamii kwa ujumla, kwamba tuwe na mwamko wa kuwasukuma watoto shuleni. Kuna tabia ya kumpeleka mtoto shuleni, ukishamfikisha shuleni unaacha, unajua ni kazi ya mwalimu. Mwalimu huyo anaangalia watoto kama 100 peke yake, lakini wewe una watoto 5, hutaki kuangalia madaftari mtoto ameandikaje, amefanya nini. Kwa hiyo tufuatilie pia ili tuone sasa kwamba watoto wetu tunachowatuma wakipate shuleni ni kweli wanakipata. Kama wakipata, tuwe na mawasiliano ya karibu na walimu ili basi tuweze kuwasimamia watoto waweze kupata elimu vizuri.